Mwanzilishi makofi ya shukurani. Haleluya! Mpe Mungu wa mwanzilishi utukufu kwa pumzi ulionayo asubuhi ya leo. Haleluya kwa Yesu.
Utayapokea.
Will receive them.
Hayako, lakini unatumaini kwa huyo Mungu.
They're not there, but you hope in him, God.
Alizo ahadi zake ni kweli, aliyoahidi ni kweli.
His promises are very true. Him who promised is very true.
Bwana atafanya, Bwana atafanya.
The Lord will make a way. The Lord will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths.
Zipora akatumainia Mungu.
Zipporah depended on God.
Msichana mwenye kutumainia Mungu
A lady who hopes in God
hajishashi na mavazi ati ndo apendwe,
doesn't need to beautify herself with clothes.
hatembei uchi uchi ndo apendwe, hana haja ya kupaka midomo rangi ndo ati apendwe.
She doesn't walk naked to be loved. She doesn't need to smear lipstick on her lips.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatumainia Mungu, ndiye alisema nitaacha baba na mama, nitaambatana na mume.
She's trusting in the Lord who said, I'll forsake my parents and walk together with the husband.
Ni leo, ni kesho, ni baada ya miaka 30.
Be it tomorrow or maybe after 30 years.
Yeye anayetumainia Mungu ahesabu miaka ati nimechelewa.
One who trusts in the Lord, she doesn't count the years that I'm late.
Kwa tumaini hakuna kuchelewa.
In hope, there's nothing like letting.
Tumaini halina kuchelewa.
Hope has no delay.
Mwenye tumaini hajui nini kuchelewa.
One with hope doesn't know something to delay.
Yeye anaona nitapata.
She feels, I'll receive.
Zipora akaona anafuatwa na Musa, akamwambia unaenda wapi huku msituni wewe?
She told her, where are you going in the bush?
Akasema nimekuja kusalimia.
I've come to greet you.
Mimi unisalimie?
You come and greet me, yes.
Lakini akimwangalia Musa yale macho yake
But she looked at Moses, his eyes
si ya ujanani, ile ya utongozi.
are not youthful to seduce.
Akamwambia Bwana asifiwe.
She told her, praise God.
Zipora anamsalimia huku anamwangalia.
Zipporah greeted her looking at his eyes.
Zipora amevaa kirikiri,
Zipporah is in tire shoes,
matairi ya gari maana sidungwe na miba,
the tire shoes not to be pricked by thorns,
na vazi nalo ni lile lina viraka huku maana la kuchunga.
and also the dress is ragged.
Anachumbiwa na amevaa viatu vya kuchunga kondoo,
She's engaged the shoes to tend the sheep.
na ameenda kuchunga, atapaka midomo rangi na kufunga kalikiti.
And she has gone to tend. How will he beautify herself?
Tena mvulana namuona huyu ndiye msichana wa kuoa,
But the boy said, this is a lady to marry.
maana alimtumainia Mungu.
Because she hoped in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuwa msichana wa kusitasita, mara aone mimi nimechelewa.
She never hesitated. At times she feels I'm late.
Mwenye tumaini hana kusitasita.
One with hope has no hesitation in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipomsalimia Musa akavikwa pete.
When she greeted Moses, then she was given a ring.
Maana zamani ishara ya uchumba ilikuwa unavika pete msichana.
In the past, you had to give a ring.
Akaona amemshika mkono akamvika pete, akamwambia haya amani, mimi narudi kambini nyumbani.
He held the hand and gave a ring and told her, peace, I'm going back to the camp home.
Akasema wale dada zangu wote hukuona.
He said, didn't you see my siblings?
Na Mungu alijua
And God knew.
Zipora anacheleweshwa hivyo.
Zipporah is made to delay this way.
Ni Zipora. Anacheleweshwa hivyo maana atakuja kusimamia wana wa Israeli.
She's made to delay that way because she'll be supervising the Israelites.
Musa atakuja kuwa mtumishi wa Mungu,
Moses will become the servant of God,
na anataka mke ambaye amekomaa,
and he wants a lady who is matured.
atakuja achwa na watu. Musa ameenda milimani kuomba,
Even if she's left with people, Moses has gone to the mountain to pray.
awe amekomaa akili, anaweza kuulizwa mashauri, akaonya watu na kufundisha watu.
She could be matured and can give a counsel to people.
Ndio maana alicheleweshwa hivyo Zipora.
That's why she was made to delay that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamngojeao Bwana hawatachoka, hawatazimia, watapewa